Sasa nikachukua kalamu na karatasi kukujuza kuhusiana na hili. Si mwingine ni mchezaji kutoka katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba ambaye tayari amekwisha kuwa rasmi mchezaji huyo mara baada ya kusajiliwa katika klabu hiyo. Ana mengi na mengi na mengi zaidi kwa yale ambayo amekwisha kuyafanya katika kuliendeleza soka, lakini hebu sasa hivi mjue zaidi Pape Ousmane Sakho, fundi kutoka Senegal, MVP wa ligi ya Senegal. Ikiwa ni majira ya mchana Afrika Mashariki, kwanza kabisa chukua Biblia kisha fungua Isaya 45 aya ya 22 isemayo, niangalie mimi mkaokolewe enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Pape Ousmane Sakho amezaliwa Disemba 21 mwaka 1996 nchini Senegal. Akiwa na miaka 24, mchezaji mwenye kiwango kikubwa na uwezo akicheza nafasi ya winga wa kushoto. Pape Sakho alianza maisha yake ya kucheza soka mwaka 2017 kwenye klabu ya Diambars FC ya Senegal akicheza nusu msimu. Pape msimu wa mwaka 2017-18 alijiunga na klabu ya Mbour PFC ambapo kwa uhamisho huru akidumu mwaka mmoja. Mnamo majira ya kiangazi mwaka 2019, Pape alijiunga na moja ya timu ya daraja la pili nchini Ufaransa na kudumu mwaka mmoja. Winga huyu Pape Ousmane Sakho alirejea tena kwenye ligi ya nyumbani na kujiunga na timu ya Teungueth FC na kudumu kwa mwaka mmoja. Pape Sakho alionyesha kiwango kikubwa sana msimu wa mwaka 2020 2021 na kufanikiwa kutoa tunzo ya mchezaji bora wa ligi ya Senegal MVP. Pape amecheza mechi 10 za CAF Champions League akifanikiwa kufunga goli moja na kutoa asisti 2 akicheza dakika 665 tu katika michezo yote. Pape Ousmane Sakho sasa amefanikiwa kujiunga na mmoja ya klabu kubwa nchini Tanzania, bingwa mara 4 mfululizo, akija kuziba pengo la Luis Jose Miquissone na kusaidia Simba kwenye mashindano ya CAF na VPL. Ndio ukiniuliza kuhusu uwezo wa Ousmane Sakho nitakujibu ni mchezaji mzuri mwenye kiwango cha hali ya juu aliyekuja kucheza au kuongeza uzoefu na kuisaidia kwenye mashindano yote wanayoshiriki ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Naamini Pape Ousmane Sakho ni mchezaji bora na anayekuja kuongeza kitu kwenye kikosi cha Didier Gomes da Rosa kwa uwezo mkubwa sana, umakini wake, kasi, uwezo wake na kupiga pasi za mwisho na uwezo mkubwa wa kufikiri katika soka. Huyu ni Pape Ousmane ambaye rekodi zake zinaonyesha ni miongoni mwa wachezaji ambao wako makini na wafanya vizuri, na hichi ndicho ambacho Didier Gomes da Rosa alikifuatilia tangu ambapo mwaka 2017 alipojiunga na klabu ya Diambars FC ya Senegal akicheza msimu wa Pape 2017-18 akijiunga na klabu ya Mbour PSC kwa uhamisho huru akidumu mwaka mmoja, na mwisho wa siku kwenda kucheza katika klabu au kushiriki michezo au mechi 10 za CAF Champions League akifanikiwa kufunga goli moja na kutoa asisti 2 akicheza dakika 665 katika michezo yote ambayo alikwisha kushiriki. Huyo ni Pape Ousmane ambaye kwa sasa tayari rasmi ni mchezaji huru katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Didier Gomes da Rosa, uongozi wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, Mo Dewji, CEO Barbara Gonzalez, wachezaji, mashabiki na baadhi ya watu wanatamani kumuona Pape katika nafasi ambayo ni bora zaidi kwa kile ambacho anakifanya. Mara baada ya usajili wa Pape katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, kila mmoja kila mahali palifurutuka na kuweza kusema ni miongoni mwa wachezaji bora ambao watakuja kuisaidia klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Kila peji ya waandishi wa habari walikuwa wakimzungumzia Pape kutokana na kile kiwango ambacho anacho katika kulisakata kabumbu na kuonesha uwezo wake pale ambapo akipata nafasi ya kuitumia basi huwa anatumia vyema na kuonesha kiwango ambacho kitamsaidia katika kuleta matokeo mazuri. Nakumbuka siku ya utambulisho wake katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba.
Wengi walikuwa na mengi ya kuzungumza juu ya usajili wa mchezaji huyo ambaye alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walioleta kasi kubwa katika usajili wake ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na mara baada ya usajili wa Pape katika klabu hiyo, palikuwa na mengi ambayo yalikwisha kuzungumziwa kutokana na kile ambacho waliweza kukisema, lakini klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wenyewe walisema tumemsajili mchezaji bora na atatusaidia katika kuleta matokeo bora zaidi katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Lakini pia waliweza kusema ni jambo kubwa kwangu ambalo lilikuwa zuri, lakini yeye mwenyewe mara baada ya kujiunga na klabu ya Wekundu Msimbazi Simba aliweza kusema kwamba ni jambo kubwa kwake kujiunga na klabu kubwa kama hii. Amefurahi kuwa hapa ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Baada ya kujiunga na Simba atafanya mengi zaidi katika kuboresha kile ambacho ni sahihi. Lakini klabu yenyewe Wekundu Msimbazi Simba mara baada ya kumtangaza rasmi katika ukurasa wao wa Instagram walisema hivi: silaha nyingine kwenye kikosi cha Simba, karibu Msimbazi, fundi wa kuchezea mpira Pape Ousmane mwenye umri wa miaka 24 atakuja kuleta matokeo mazuri ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wakiwa wanaendelea kusajili wachezaji mbalimbali, miongoni mwa hao pia Pape ni miongoni mwa watu ambao walitambulishwa rasmi, huku wakiwa na bashasha la kuweza kumpata mchezaji ambaye tayari wana historia naye kubwa katika kuleta matokeo mazuri. Kilichobaki ni kwa mashabiki, viongozi, benchi la ufundi, hasa hasa kwa Didier Gomes da Rosa ambaye tayari alikuwa katika nyakati nzuri ya kumhitaji mchezaji huyu ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba na kuweza kumpata. Watu wengi wanamtazamia mara baada ya tarehe 25 kukamilika atakuwa katika kikosi cha kwanza au kikosi cha pili ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, na ataonesha kipi mara baada ya kuwa tayari amekwisha kuzoea hali ya hewa ya Morocco na kurejea Tanzania kwa ajili ya kuonesha kile ambacho anacho katika mguu wake wa kushoto na kuweza kuonesha nafasi yake ambayo ni bora na ambayo Didier Gomes da Rosa pamoja na watu wengine wamekuwa wakiitazamia katika kulisakata kabumbu la Pape Ousmane Sakho. Huyu ni fundi kutoka Senegal, MVP wa ligi ya Senegal ambayo alikuwa akiichezea na kuwapa ushindi na kuendeleza kile ambacho. Lakini kumbukwe katika CAF Champion League alifanikiwa kufunga goli moja na kutoa assist mbili, na hichi ndicho ambacho kilikuwa ni bora zaidi ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Niliweza kupitia baadhi ya maoni ya mashabiki na kuonesha kuwa ni jinsi gani waliweza kumpokea mtu huyu, lakini pia waliweza kusema kwamba hapa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekwisha kuwa na mchezo mzuri na kuweza kueleza yale ambayo yalikuwa ni bora zaidi katika kuleta historia nzuri ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Kwa wote ambao wanaendelea kufuatilia chaneli yetu, usisahau kuacha kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu ambazo ni za kimichezo pamoja na burudani. Hiyo ilikuwa ni historia fupi ya mchezaji huyo ambaye tayari rasmi yupo katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya mwaka 2017 kufungua au kuonesha watu ni kipaji gani anacho katika mguu wake wa kushoto. Huyu ni winga ambaye anaweza kusaidia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba akiwa amekamata nafasi ya Luis Jose Miquissone ambaye tayari kashasajiliwa na klabu ya Al Ahly na kuweza kucheza katika soka hilo. Huyu ndiye atakayeonyesha juhudi na mpambanuo mzuri ndani ya kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Didier Gomes da Rosa ana lipi la kuzungumzia kuhusiana na mchezaji huyu mara baada ya kusikia uzoefu wake wa kulisakata kabumbu? Na wewe pia mtazamaji unaweza kutoa maoni yako kuhusiana na historia fupi ambayo tumeweza kukujuza ya Pape ambaye tayari ni mchezaji huru ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba.